Vanso lepra anta kabayagadoza meya kaya daradosa livata kaida baya gentarabagadobosa lebrede livatela kaduske tayamanda rikanoja leka paya kaduda bayadeya setosha pala kradela manda rakasova libradosa lepraya gode monde likruda sayate ikapala gadodo boseleta janta kaya bagadera anta vetos kabaye katelia banda grado salakria mendere deosa vantoshe kapala gradera bayanta ramanzo lebradosa libra anta le korido bayataya ribosa katalamanda rikatala gradose lira shanta kaya bagadosa lera baya kadere bosanta ligra lerobosive taya ikatapaya gadera rando solebradia santa janta kaya baragadosa likraveli radabaya gadorobosa viletaya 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 shantarigosa lepaya grande radusa leroboyogodia sayataya janta kradabaya gadorobosa lira nomoribosi livita kuta lirediansa ishatela katala kadura bayagadia seteleboya gida lirenira satakusha bela ito seketa riando eposa veli kraniante maiva lira maiva lira maiva lira maiva lira ishotelira lempanso lepra anta kayagado leranose leprade iveta kole kanto e paragadada bayagadosa liveta lagura yenda ekoselira shanto bai grande radosa beliano kuravete liga rekasote lipradia saya etorivra ekaya ishetoriando belivra dela baigo e paragadose letaya mevikrania sayagaderia nando e puravelianda sakatole fraanda ishekara gadoria nande ira sakatala rimeka talamone maraaya ivekosa ishate koriande ikatora bayagaderia santa kaya gadara bayande ivekaraba yagadosa kataya shentaria more anta sakataya meripane giradosa kia ipaya gadera mandeosa epuja eta usa iskefatala anto ikrane riando sakuva ishataya ikarena mayagadera isatefraya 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 shantarabagada gadosa liveta rabaya gaderia sentorivrane riventa ragadabaya gadia ikatala payagadosa iratosa ve ikatara bayagadosa meriane ive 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 ishate ishate praya ive shataya eranerose tekra etaragaga godabaya gaderia epaya katala erodila paive kataya ishetara gadoriane rivanta karagadosa. Rise giant Lord, rise giant Lord, rise giant Lord, rise giant Lord. I pray that Father God, you raise giants, you raise people that will stand for truth. I pray in the name of Jesus. Father, may you stand for righteousness in this nation. May you stand for righteousness in this nation. We always look at you, Lord. We always look at you, Lord. There is no any other God that we are looking upon. It is only you, God, that we are looking for. There is no any other God. Left, right, center. There is no any place where, God, we have another hope. It is only you, our hope, Lord. We cry unto you. We cry unto you. We plead for our nation. We plead for our nation. Stand, Father, and judge righteous. Stand for this nation and judge the righteous, Lord. We pray for the Church of Tanzania. We pray for the Church of Tanzania. Father, may you rise and judge. I pray, Father, may you protect our peace. May you protect our peace, Lord. Repasolera dabayagadia, Gentaragadabayaderia, Zotera baigra, Velere bosa, Kantaragadala madebosia, Jetaya velira, Ikatela talabaya gadosa, Livetaya grane, Rapaso levrane, Lankrane labayagade, Orabela katalabaya. Baba, tupe njaa ya kukutamani wewe zaidi, tupe njaa kuliko jana. Ni njaa yako pekee itakayotufanya sisi tuwe salama. Bila njaa yako Bwana, dhambi itakuwa ni kitu cha kawaida. Bila njaa yako Bwana, uovu itakuwa ni kitu cha kawaida. Hatamani kuyaishi maisha ambayo hayakupendezi Kamwe, kwa sababu ya kazi ya msalaba. Tukitazama kazi ya msalaba, kuna namna mioyo yetu inachoka, kuna namna mioyo yetu tunaona haitoshi. Tukitazama standard zako, hatuna namna tunaweza tukafiti Bwana. Standard zako ziko juu sana, hatuwezi kwa akili zetu maisha matakatifu kuishi bila neema yako, bila nguvu zako, bila udhihirisho wako. Ni kazi kubwa Bwana. Tunaiomba njaa yako. Give us your hunger, Lord. Give us the hunger, Lord. Hunger to desire you more, hunger to wish to love you more, hunger to search you more, hunger to find you more. Father, may you give us hunger as the soul feels thirsty during the rainy season, as the soul feels thirsty during the cry season. Orabai Karadelia Sakaya, as the soul, Lord, desire water during the dry season. I pray that, Father God, in this dry season, you give us more hunger. You give us more hunger in this season where everyone is tired to hear bad news all over. We cry for our nation. It is only us, Lord, that we have chosen to cry and pray for our nation. We pray for our nation. We pray for our leaders. We pray for our Tanzania. There is no way we can be safe if, Lord, you won't decide to stand on our side. There is no way we can win this battle if you want to be in our side. For the raise at the days of Elijah, raise at the days of Elijah, raise at the days of Elijah. As Bible says, if my people who are called by my name, they shall call upon you, you will hear from heaven and you will cure their nation. We pray, Lord, may you cure our nation. Hatuna namna nyingine yoyote tunaweza tukatembea kwa ujasiri kama hautakuwa upande wetu kwa nyakati tulizo nazo. Ni wewe pekee ambaye una uwezo kuwalinda wasema kweli. Ni wewe pekee ambaye Bwana una uwezo wa kuwalinda wasema kweli. Hakuna mtu mwingine yoyote mwenye uwezo wa kuwalinda wasema kweli. Bwana, kama zilikuwa nyakati ngumu kuwahi kutokea kwenye dunia tulio nayo, ni nyakati hizi ambazo Bwana wasema kweli wote wamegeuka kuwa maadui wa watawala. Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu yako, tunaomba msaada wako, tunaomba usemezane nasi, tunaomba utete nasi Bwana, tugange mioyo yetu. Wapo watu ambao wameumizwa, mioyo yao imeumia vya kutosha, hatuna tumaini lingine lolote, ni kwako pekee Bwana. Tuna ujasiri wa kukuita na ukaitika Bwana. Na saa hii Bwana, tunaomba kwa ajili ya Tanzania, amani yetu Bwana tunaiweka mikononi mwako. Tunaamini kabisa hata iweje amani yetu itakuwa salama, hata iweje amani yetu italindwa na wewe, hata iweje hakuna mtu ambaye ulimkusudia aishi atakufa Bwana katika nyakati ngumu kama hizi. Ndiposa Bwana tunalitia jina lako katika nyakati kama hizi, ndiposa Bwana tunalitia jina lako. Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako, tunaomba msaada wako. Simama na taifa lako Bwana, simama na nchi yetu Bwana, ilinde nchi yetu, walinde viongozi wetu, walinde watu wote ambao wana dhamana kwa namna moja ama nyingine kuilinda amani ya nchi yetu. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja. Tunajua Bwana hauwezi ukanyamaza katika nyakati hizi ambazo kila mmoja atazamia kusikia ukisema oh Yesu. Tunaamini kabisa hata wewe mwenyewe kutokea mbinguni unajua kile kinachoendelea. Tunakukabidhi amani ya nchi yetu, tunaikabidhi nchi yetu Bwana. Tunajua ni kwako tu tuko salama, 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 ni kwako tu tuko salama. Na kwa damu ya msalaba ukatusaidie Bwana, na kwa damu ya msalaba ukatusaidie Bwana, na kwa damu ya msalaba ukatusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Usitupungukie, usinyamaze, usikae kimya. Mara zote tunapokuita Bwana onekana, mara zote tunapokuita Bwana tokelezea, mara zote tunapokuita Bwana tokelezea. Tumekuamini kiwango ambacho hatuna mashaka na wewe, tumekuamini kiwango ambacho hatuna wasiwasi na wewe. Hata ujapochelewa tunayo haki ya kusubiri, hata ujapochelewa tutaendelea kusubiri Bwana. Hata ujapochelewa hatuwezi kukata tamaa. Hata usipojibu tumaini letu ni wewe, ukijibu tumaini letu ni wewe, na usipojibu pia tumaini letu ni wewe. Hatuna kwingine pa kwenda zaidi yako wewe Bwana, hatuna kwingine pa kwenda wala pa kukimbilia wala pa kufikiri kwenda zaidi ya kwako wewe Bwana. Imani zetu zote tumeziweka kwako, matumaini yetu yote tumeyaweka kwako Bwana. Hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukajivunia wewe kama Bwana hatujaona udhihirisho wa nguvu zako, lakini kwa kiwango cha imani ulichotujalia ni kwamba hata usipotokelezea, hata Usipotujibu sawa sana tulivyoomba, bado imani yetu ni kwako, imani yetu ni kwako, imani yetu ni kwako, imani yetu ni kwako. Our faith is in you, Lord. Our faith is in you, Lord. We have no option, Lord. There is no any other option that we have. Where will I run to? Where will I run to if it is not unto you, Lord? Who else will be safe if it is not in your hand, Lord? Where else our life will be safe if it is not in your hand, Lord? That's why I always say, whether you answer us the way we have prayed or you don't, still we will choose you as the Lord our Savior, as the Kaila Baigadosa Lapaya Lekarvata Libra Antos Lekena Velira Anso Paigra Leranando Rabaila Vela Ans Jetola Brade Bose Veketia Leta Vrande Riande Rianzozie Ikaya Daya Baya Gadodia Renkosa Pelivra Delo Tolikra Jean Palo Rabendira Ekosa Meta Bradili Italira Basove Lekia na Loda Oscar Mela Paila Veto Iska Eli Atoza Palevra Delikra Lerone Ikazia Te Isha Palato Kekapaliredia Era Dadiso Veli La Katala Paila Venda Kuja Satove Liande Satove Vilande Rianga Ekosateli Bradia Anta Shapale Venda Ligro Zoteba Igranela Baida Baya Palavela Toli Granele Eposa Lipredila Katel Vorosha Krida Azoze Le Paiveta Granela Baida Satela Zatela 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 Zatekrate pose le krane boyagoga giananande ivela tokovelira jantoveli granela baide bia zotekaya manderode anskaya paitelira japa vekatile taligada elena kosa pelira dediana kuva shatepaya gada bayagadoda lerania masakatope eka leta kotalira debosia jateriando zabeli ekatolivraye kalagadedia zapalakatole onta uvaketi jataya palagaida de aboseve epaya katita la kata la ando epose likra jantala bayagadia la anto sepeli livrade kantalira zaziza zazakatoja lekotile veli itaya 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 lobeli itaya itaya. Lord, we know you are always with us, so we are safe in your hand, Lord. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo, tunajiweka mbele zako na tunajua utatuhudumia kama ambavyo umekuwa ukifanya mara zote. Tunajiweka kwako na tukijua utatuhudumia. Hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukajihudhurisha mbele zako alafu maisha yetu yakawa kama kawaida. Mara zote watu walipojihudhurisha kwako, kuna namna uliyabadilisha maisha yao, kuna namna maisha yao uliyapa thamani fulani, na hiyo thamani ilipoonekana kwa watu, kila mmoja alishangazwa na hiyo thamani. Thamani ambayo ni zaidi ya fedha, thamani ambayo ni zaidi ya dhahabu, ni thamani ambayo ni zaidi ya kila namna. Imagine mtu analetwa kwako akiwa hana maisha, akiwa amekufa kabisa, lakini jina lako linapotajwa mahali hapo na watu wanaokujua wewe wakakuamini, ghafla unaweka uzima kwa mtu ambaye hana maisha, hana uzima, ameshakufa. Huo ndio uwezo wako. Wewe ndiwe ambaye una uwezo wa kuamrisha vitu ambavyo havina namna ya kuishi vikaendelea kuishi. Wewe ni Mungu ambaye una uwezo wa kupewa mtu ambaye si chochote, si kitu, hana maana yoyote, lakini ghafla ukampa maana, ghafla ukaweka utu ndani yake, ukaweka thamani ndani yake. Huo ndio uwezo wako. Wewe Mungu una uwezo mwingi wa ajabu sana. Kuna wakati mwingine nakutafakari mpaka nafika mwisho wa akili zangu. Imagine watu wanawindwa, watu wanazingirwa pande zote, wameteseka sana, lakini ghafla wewe Mungu una uwezo wa kujigeuza. Wakati wa usiku ukageuka ukawa nguzo ya moto, ukawapa joto na mwanga, ukawapa direction. Lakini kama hiyo haitoshi, wakiwa na njaa, ghafla kutokea sehemu ambako hakuna anayejua, ukawapa chakula, na wakakiri ni chakula cha malaika, ni chakula cha mbinguni. Huo ndio uwezo wako. Ni nani ambaye ana uwezo wa kukujua wewe na akawa maskini? Ni nani ambaye ana uwezo wa kujua wewe na akawa mtu ambaye hana maana yoyote? Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, nimeona, kwa sababu macho yangu yameshuhudia, si kwa sababu ya hadithi ambazo nimesimuliwa na watu waerevu, lakini macho yangu yameshuhudia, macho yangu yameona watu ambao walikuwa ni wezi, matapeli, watu ambao hawana maana, watu ambao majina yao yaliharibika, lakini ghafla walipokukimbilia wewe, Mungu kawapa thamani, Mungu kabadilisha maisha yao. Naisoma historia ya Ibrahim pamoja na mke wake Sara, nachoka wakati mwingine, miaka 75 hakuna mtoto, tumaini limekwisha, Hakuna tumaini tena popote, uzee unawakaribia. Kibinadamu wamefika mwisho, wanamtokea akiwa na miaka 75, wanampa ahadi ya mtoto, hiyo haitoshi, anaishi miaka 25, hakuna mtoto wala dalili, lakini bado kwa sababu umesema wewe miaka 100 anampata mtoto wa kwanza, na huo ndio uwezo wako. Ni nani mwanadamu aweze kuyafanya hayo? Baba, nakushukuru sana. Tazama tena saa hii tumejidhihirisha kwako, na tunajua mara zote watu wanapojihudhurisha kwenye uwepo wako kuna mavitu yanatendeka. Kuna wakati mwingine ambao watu walikuja wakiwa na magonjwa, imagine kwenye uwepo wako hakuna ngurumo, hakuna miamba kupasuka, lakini ghafla magonjwa waliwaacha, na huo ndio uwezo wako. Na ni zaidi ya hivyo, wewe Mungu umesema mwenyewe, kama ambavyo hatuwezi kuhesabu nywele zetu, kama ambavyo hatuwezi kuhesabu nyota za mbinguni, ndivyo ambavyo na Mungu na uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni zaidi ya kawaida. Fahamu zetu haziwezi kukubeba, tunakubeba kwa sehemu ndogo sana. Wewe ni zaidi ya fahamu zetu, wewe ni zaidi ya vile ambavyo tunakujua. Na ndio maana kila aliyejaribu kuchunguza wewe aliishia kuchanganyikiwa na kuishia kusema hakuna Mungu. Na ningeshangaa kama mtu angekuchunguza akakujua. Manake mtu anayekuchunguza na kukujua, manake ana akili sasa za kufahamu wewe ni nani, lakini umejiweka mbali sana. Na cha kushangaza unasema uko karibu nasi kuliko hata mavazi yetu. Imagine hatukugusi, hatukufeel, lakini upo ndani, upo ndani. Na tukikuita sirini ambako hakuna anayetuona, kuna namna unatokea na unabadilisha maisha. Baba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Mungu unapendelea watu. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini hilo. Ninachojua ni kwamba yeyote ambaye anakuamini wewe kwa viwango ambavyo yeye anakuamini, kuna namna unajidhihirisha kwake. Asubuhi ya leo tuko hapa, neema yako itusaidie twende ngwe nyingine tena ya kukujua wewe zaidi. Nafahamu wakati mwingine tunafundisha vitu ambavyo ni vigumu sana, watu hawezi kuvibeba, lakini kwa sababu Roho wako yuko hapa, ataweza kuvishusha kwenye level ya kila mmoja kuelewa, na baadaye kila mmoja atajivunia wewe kwamba kuna namna amekujua. And we know there is no way, God, we can gather ourselves this way and live the same as we came. There is something great has to be done. Our life is going to be transformed in a very different way. And we know we are going to experience you in another dimension, Lord. I pray that may your Holy Spirit be here, helping us to digest your word and also to understand how you work in the mysterious way. In the name of Jesus we pray. Amen. Unaweza kuketi tu sasa.